Karibu katika sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Sitasahau Nilipopanga Nyumba Yenye Majini, ukiwa nami msimuliaji wako Ada Eligo. Na katika sehemu ya kwanza tuliweza kumuona Bwana Humli Samaki akijaribu kutaka kukutana kwa mara nyingi majirani zake, lakini hakufanikiwa. Tuanzie hapa katika sehemu ya pili. Nilifunga mlango mkubwa nikaondoka. Mbele nilimwona yule mama aliyekuja usiku kuniuliza maswali. Alikuwa amesimama nje ya nyumba yake. Aliponiona alishtuka na kuniita. Wakatoka watoto zake wawili, ni mabinti wenye umri kama miaka 18 hivi au 22. Hujambo kijana? Yule mama alinisalimia kwa furaha. Sijambo mama, shikamoo, marhaba. Kisha akawaambia kitu watoto wake, nao wakanikazia macho. Mama, umeona majirani zangu hapa? Majirani zako? Kina nani? Wapangaji wenzangu. Kijana, kuwa uyaone ya dunia. Wewe umeshakuwa, utayaona ya dunia. Kauli hiyo iliniogopesha sana. Nikashtuka, nikamuuliza mama, mama, una maana gani? Niliuliza na yule mama akanijibu, sisi hatutaki umbea kijana. Wewe si umeambiwa utayaona? Kwa hiyo subiri tu, alidakia binti yake mkubwa. Miguu ilitetemeka, mwili uliishiwa nguvu. Nikajikuta nataka kukaa lakini siwezi. Nilichoamua ni kuondoka na kumpigia simu yule dalali. Vipi, hujambo bwana? Mimi sijambo. Za makazi mapya si nzuri bwana. Kwa nini tena? Sielewi. Kivipi? Kuna mambo kama si ya kawaida. Yapi hayo? Wala wapangaji wenzangu siwaelewi kabisa. Kivipi? Ha? Watu gani? Mimi mgeni nimehamia, wanashindwa kutoka hata kunisalimia, angalau tufahamiane. Dalali alicheka sana, kisha akasema, wale ndivyo walivyo bwana. Wewe unajua tena malezi, mwingine kalelewa hivi, mwingine kalelewa vile. Ila ulichokisema ni kweli, haiwezekani nyumba mnayoishi mpate mgeni alafu msitambuane. Sasa mkikutana njiani je, si ndio hapo sasa? Nilisema, nikajifanya lawama zangu ni kwa ajili ya hilo tu, lakini kumbe nilikuwa na la ziada. Kazini siku hiyo nilishinda sina amani, sina raha. Mwili ulikuwa kama umetoka kufanya kazi nzito ambayo sijawahi kuifanya kwa siku nyingi. Wenyeji wa pwani wanaita mavune. Kwa upande mwingine nilitamani sana jioni ifike ili nikaone siku hiyo kitatokea kitu gani. Jioni ilifika, nikatoka kazini. Sikutaka kupita popote, dukuduku langu lilikuwa kwenda nyumbani tu. Lilichukua kama saa moja kutoka kazini hadi kufika nyumbani. Nje nilikuta mfuko wa lambo mweusi. Ndani yake ulionekana kuna kitu, kwani ulikuwa umetuna sana. Niliinama na kuupekenyua ili nijue ndani kulikuwa na nini. Nilishangaa kuona ni vipande vya nyama za kuchoma, tena vilikuwa vya moto. Ha! Atakuwa ameweka nani? Nilijiuliza mwenyewe. Nikauacha pale pale, nikapanda ngazi na kuingia ndani. Mlango nilikuta ulikuwa wazi, hali iliyoashiria kwamba wenzangu walisharudi. Nilisukuma mlango nikaingia. Nilikutana na harufu ya perfume, nikahisi walikuwa wanajiandaa kutoka. Jamani za leo, nilisalimia kwa sauti ya juu, licha ya kwamba mlango wao ulikuwa umefungwa. Hakuna aliyeitikia. Hilo sikulijali sana, kwani niliamini kwamba walikuwa ndani, wasingeweza kunisikia. Niliingia sebuleni kwangu, kisha nikaenda chumbani. Kuna kitu kilinishangaza. Nikasimama kwa mshtuko. Nilikuta sehemu nilipoweka kibiriti asubuhi sio. Nilikiacha juu ya meza, nikakikuta juu ya kitanda. Niliacha kioo na kitana juu ya kitanda, lakini nikavikuta kwenye stuli. Niliguna. Nilishika kioo na kukiangalia kwa umakini kama kina mabadiliko yoyote, lakini sikuona. Nikashika kitana, nilipokiangalia sana pia sikuona kitu cha tofauti. Nikaamua kuchania, nikahisi naguswa na kitu kama nywele ndefu za mtu aliyefunga. Nilikiweka kitana juu ya usawa dirishani, nikaona nywele nywele nene nyeusi, mwili wote ukasisimka. Ninavyojua mimi, mwanamke mwenye nywele ndefu nyingi akichania kitana ndio huacha nywele. Sasa mimi nilikuwa na nywele fupi sana, zisingeweza kuacha nywele ndefu kwenye kitana. Hapa kuna kitu kinachoendelea, nilisema moyoni, huku nikikaa chini. Nilishtuka zaidi kuona socks zilikuwa kwenye msumali nyuma ya mlango wakati niliacha chini.
Huyu ni nani? Niliuliza swali kwa sauti ya ukali. Ghafla nilisikia kicheko kutoka kwenye chumba cha majirani zangu. Nilikaa kwenye kochi, nikaanza kuangalia sehemu mbalimbali za mle ndani ambazo niliamini naweza kuona mabadiliko mengine mbali na yale niliyoyaona, lakini sikubahatika. Nilitoka nikaenda sebuleni ambako nako nilianza kuangalia kila kona ya sebule. Nilishangaa kuona glasi ya maji ya kunywa ambayo nilitumia asubuhi, kisha nikaacha maji yamejaa, ikiwa haina hata tonye la maji. Mbaya zaidi ilikuwa juu ya kabati ambako mimi niliweka kwenye meza katikati ya sebule. Hii kali sasa. Nilijikuta nikisema kwa sauti. Mara nikasikia kicheko tena kutoka upande wa pili kule kwa wenzangu. Sasa nikaanza kuhisi kitu kuhusu hao watu. Na kwa nini kila ninapoongea kwa sauti ndipo wao waliangua kicheko? Niliamua kujaribu tena, nikasema kwa sauti, nitakuja kuua mtu kweli kweli tena. Nikasikia kicheko tena cha safari hii kilidumu kwa muda. Moyoni nikasema, naanza kufanyia kazi uhusiano wa maneno yangu na vicheko vya wale majirani. Nilitoka na kurudi chumbani. Wakati napita kwenye korido, nilisimama jirani na mlango wao. Walikuwa wakiongea, lakini niliposimama mimi kukawa kimya ghafla kama hakuna watu. Nilipozama chumbani, nyuma wakaanza kuongea tena. Sikufunga mlango ili niweze kusikia walichokuwa kikiongea. Lakini jamani, kwa kusema ule ukweli wa Mungu, sikujua alikuwa akitumia lugha gani katika kuwasiliana. Hata pale nilipojitahidi kutega sikio kwa umakini wa hali ya juu sana. Kuna wakati utazani wanatumia sana neno .com, lakini ukisema ulisikilize zaidi unasikia wakisema kotoko au kibuleti. Wakati mwingine sauti ya kike ilisema kaunto, ya kiume ikarudia hivyo hivyo kaunto. Nia yangu kubwa ilikuwa kuwaona kwa sura na kuwafahamu kama ni ngozi nyeusi au nyeupe. Hilo pekee lingenipa mwanga ni watu wa aina gani ninaoishi nao pale ndani. Nilisikia mlango wa chumbani kwao ukifunguliwa, nami nikatoka haraka sana. Cha ajabu sikumuona mtu akitoka, lakini mlangoni kulikuwa na kanda mbili pea moja tu, wakati zilikuwa pea mbili. Hilo lilimaanisha kwamba mmoja wao alitoka kwenda chooni. Nilichofanya ni kuamua kusimama katikati ya mlango wangu ili huyo aliyokwenda chooni akirudi nimuone. Ni kweli mmoja wao alikwenda chooni, kwani nilisikia mlio wa maji. Nilijitahidi kusimama mlangoni kwangu kumsubiria. Kwa ramani ya nyumba ile ilivyo, asingeweza kutoka chooni bila mimi kumuona, hata kama angekuwa anataka kutoka kwenda nje au uani. Mlio wa maji ulikosa kusikika. Nikawa natumbulia macho kule huku nikisema moyoni, leo ndiyo leo, asemaye kesho ni muongo. Hata afanyaje hawezi kunichenga hapa hata kidogo. Nilisema moyoni, ingawa wakati huo mapigo ya moyo yalikuwa yanadunda kwa kasi. Nilipoanza kuhisi muda umekwenda na hakuna mtu aliyotoka, nikampa dakika 3 kwamba lazima atakuwa anavaa, ndio maana anachelewa. Labda alikuwa anajisaidia haja kubwa, maana wengine huwa wanavua nguo zote, lakini mimi nipo, siendi kokote, nilisema moyoni. Nikiwa bado nimesimama mlangoni kwangu, baada ya muda nikasikia watu wakiongea chumbani kwao. Nikashtuka, nijikuta nasema ha! Haraka sana nilitupa macho mlangoni na kuangalia kanda mbili, nikazikuta pea mbili. Nilishangaa, ina maana amepitaje? Amepita hapa hapa au? Haiwezekani, asingeweza kunipita hata ingekuwaje. Niliwaza. Nilitoka kuelekea chooni, nikakuta mlango uko wazi. Nikachungulia ndani, hakukuwa na mtu. Nikanyosha mikono, nikarudi ndani. Nilifika kwenye kochi sebuleni, nikahema kwa nguvu, kwani niliamini nimo ndani ya miujiza mikubwa ndani ya nyumba ile. Hivi ni kwa nini dalali alinifanyia hivi? Nilijiuliza mwenyewe, nikiamini kwamba dalali aliyenipangisha ile nyumba alijua mchezo mzima, ila alitaka fedha tu, ndio maana alinipangisha bila kunipa tahadhari. Nilitoka sebuleni nikaenda chumbani. Kitandani nikakuta toilet paper ikiwa imekatwa sehemu. Mimi niliacha pembeni ya dirisha, lakini inaonesha kuna mtu alichomoa na kuinyofua kidogo. Badala ya kuirudisha pale pale, yeye aliacha kitandani. Mbali na toilet paper, pia kuna kikopo chenye vijiti vya pamba za masikioni kilikuwa kwenye stuli jirani na kitanda, lakini kwa muda huo kilikuwa kimeanguka chini, halafu vijiti vimebaki kama vitatu tu. Kwa maana kwamba aliyeingia kuchukua toilet paper ndiye huyo huyo aliyechota vijiti vya pamba. Nilianza kuhisi kuwa sikuwa kwenye nyumba salama, lakini kwa uthibitisho upi? Moyoni nikasema nitajua tu, mimi ndio mimi.
Nilikaa ndani kwangu hadi usiku ulipoingia. Nikasema nibadili nguo kwa kuvaa bukta na singlendi, halafu nitoke kula gengeni, kwani siku hiyo sikuwa najisikia kupika chochote. Ni mara nyingi nilipenda kula gengeni. Nilitoka, nilisimama mlangoni ili nifunge mlango wa chumbani. Nilipoangalia chini upande wa wenzangu, nje ya mlango wao pana vijiti vya pamba za masikioni vikiwa vimetumika. Nikiwa katika mshangao, nikaona tishu ikiwa imefutiwa majimaji yenye rangi kama ya damu. Nilitembea kwa wasiwasi nikatoka nje. Sikufunga mlango kwa funguo, lakini niliubamiza tu funguo nilikuwa nazo, nikaenda gengeni kula. Pale kwenye genge ambapo si mbali sana na nyumbani, alikuja yule mama aliyeniuliza maswali, mimi ni mtu wa wapi? Nilimsalimia, lakini kabla hajaitikia alishtuka kuniona. Upo kijana wangu? Nipo mama, nimetoka kazini, nimekuja kupata chakula kidogo. Pole sana, uoe sasa. Huo ndio mpango wangu mama. Ehe, uoe alafu mimi nitakupa vyumba viwili pale kwangu na kuahidi. Nashukuru sana mama, naanza kujipanga. Sawa, vipi wenzako lakini? Nilisita kumjibu, nikabaki namwangalia tu. Naye alibaini kwamba nimepata mshtuko wa swali lake. Vipi wapangaji wenzako? Naamini utakuwa hujaonana nao. Ni kweli mama. Tena hebu nakuomba kidogo. Nilisema nikaenda pembeni kidogo ili na yeye anifuate tuongee. Niambie, alianza kusema. Nilimuuliza kama anachokijua chochote kuhusiana na wale wapangaji wenzangu. Alianza kwa kusema, kusema ule ukweli siujui kwa undani, ila napenda kukwambia unaishi na watu ambao unahitaji moyo wa ziada ili uweze kuendelea kuishi nao. Je, kitatokea nini katika simulizi hii? Usikose sehemu ya 3 ya simulizi yetu nzuri.